Hello, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka tujadili kidogo juu ya swala linalohusiana na sheria pamoja na haki. Tukianza na sheria, je, kwa nini sheria? Kwa nini sheria iwepo au kwa nini sheria ilitolewa kwetu sisi kama wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma naye kitabu cha Warumi 3 kuanzia mstari wa 20b. Nitasoma kipengele B ambapo Biblia inasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Dhambi hutambulika kwa njia nini? Ya sheria. Bila sheria hatuwezi kujua wapi tunapokwenda, wapi misingi iko kwenye namna gani. Kwa maana sheria ndio ambayo inaweza ikatuambia kwamba hapa tuko sawa, hapa tumekosea. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu mwenye mwili aliye nini juu ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Je, kwa nini Mungu alitoa sheria kwetu? Mungu alitoa sheria kwetu ili tuweze kujua utakatifu uliopo ndani yake, haki iliyopo ndani yake, na kwamba sisi wanadamu katika miili yetu ya kawaida hatuwezi kufikia au hatuwezi kutimiliza ile sheria moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ndipo Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupenda sisi ulimwengu akaja akamtoa nani? Mwanae wa pekee nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tutaangalia kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka 48, kipindi kile ambapo Yesu amekuja mwana wa Mungu nini katika hali ya mwili. Alipokuwa amekuja Mathayo 5 mstari wa 17, watu wengi walikuwa wanajua kwamba Yesu amekuja kutangua nini ile sheria, amekuja kutangua ule unabii ambao nini manabii walikuwa nini wameshausema. Lakini Yesu mwenyewe anasema mstari wa 17, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Hakuja kutangua ile torati, lakini alikuja kuitimiliza iwe ndani ya mioyo yetu, ili tusistruggle katika kuweza kushika sheria, lakini kwa kuwa tutakuwa pamoja na yeye, ndipo yeye ndani yetu afanye kazi ndani yetu, aweze kutusaidia miili yetu ili tuweze kuenenda sawasawa na nini na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akawa anawaambia kwamba sheria inasema kwamba usizini, lakini mimi nawaambia mtu amtazamie mwanamke kwa kumtamani amesha nini, ameshazini naye. Lakini pia akaja akasema kwamba kuna sheria ambayo inasema mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia mpende, anasema hivi, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vitu fulani ambavyo vilikuwa vimewashock, vimewashtusha kidogo watu wa kipindi kile, kwa sababu hawakujua mambo gani yanayoongelewa, lakini kiuhalisia ilikuwa na make sense ndani yao. Ni sahihi, kwa sababu huwezi ukafanya dhambi kabla hujaliwaza ndani ya moyo wako, itabidi uliwaze. Ukishatengeneza taswira ndipo ufanyaje uweze kufanya jambo fulani ambalo labda ni ovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini pia tukiendelea hii Warumi 3 mstari kuanzia 21 mpaka 25, bado tunazidi kuelezewa haki tunaipata wapi? Haki tunaipata baada ya nani? Ya Yesu Kristo kufa msalabani. Damu yake yeye ndio ambayo ilikuja kutuondolea ile kongwa zito, ili sasa sheria zile zote ziandikwe nini katika mioyo yetu na ndani yetu sisi tuweze kufanyaje? Kufanya yale matakwa ambayo Mungu anakuwa anataka nini tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Pia kitabu cha Ezekiel sura ya 11 mstari wa 19 mpaka 20, pia Biblia inaeleza nitawapa moyo mmoja nami nitatia roho mpya ndani yenu, nitaondoa moyo wa kijiwe na kuwapa moyo wa nyama, na sheria zangu nitaziweka wapi? Ndani yetu. Kwa hiyo tukishakuwa na Yesu Kristo tumekuwa watu wapya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa nini? Yamekuwa mapya. Upendo uko ndani yetu, kwa sababu Mungu ni nani? Mungu ni pendo. Pia Mungu ni nani? Mungu ni roho. Ametupa Roho Mtakatifu, lakini yeye ni pendo. Na moyo wa jiwe umeondolewa, tumepewa moyo wa nyama, moyo unaopondeka, moyo ambao una toba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili sasa zile sheria zote za Mungu ziwe ndani yetu na sisi tuweze kuenenda kulingana na utaratibu. Ndio maana Yesu akasema nawapa sheria mbili, mpende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, lakini nyingine inafanana na hiyo, mpende nani? Jirani yako, kwa sababu ndani ya hizi sheria mbili ndipo kila kitu kinatimilika. Kwa kuwa Mungu ni pendo na lile pendo limeshakuwa ndani yetu sisi. Yesu Kristo ameshafanya kila kitu kwa ajili yetu. Kwa sisi inakuwa rahisi kwetu kuweza kusubmit mbele zake na kuweza kujua tunaenda kwa mfumo gani. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukazani kwamba kwa kushika sheria kwa akili yako na namna yako utamconvince Mungu akuone kwamba yes, this is my boy au this is my girl. Nope. Mungu anakuangalia wewe kupitia kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Lile alilofanya Yesu Kristo pale msalabani ndilo ambalo litakuhesabia haki wewe kama utaamua kumpa Yesu Kristo maisha yako na yeye ayatawale maisha yako ili uweze kufurahia ukuu wa Mungu na lile kusudi ambalo amekuwa amekuumbia wewe kuja kulifanya duniani. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. Haleluya.